Wabarakatuh. Sina mazoea ya kusimama katika hadhara hii ambayo mimi pia najivunia ni yangu, na nafurahi kwa kuhudhuria na kushirikiana na vipenzi wa kipenzi chetu Sheikh Abdul Aziz maarufu Zingizi wa Mfaume Masange, sio? Mwenyezi Mungu amrahamu inshallah taala. Na hapa nimesimamishwa na kaka yangu Sheikhuna Sheikh Walid ibn Sheikhina Sheikh Al-Hadi Umar, Mwenyezi Mungu naye amrahamu inshallah taala. Kusemwe kitu gani baada ya maneno tuliyosikia kutoka kwa Fadilati Sheikh Maulana, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Amezungumza ya kutosha na ya kuzidi. Labda nishereheshe kidogo nukta moja mbili kitasawuf yalofungamana na as-sidq wal-ikhlas, maqamu as-sidqi wa maqamu al-ikhlas. Al-Imam al-Haddad katika kueleza, na yeye ni katika asatinu tariqa na mujaddid asrihi radhiyallahu anhu wa ardhah, asema maqamatuha tis'un alayka bihifdhiha wa ihkamiha wabda bitashihi taubati. Maqamatu al-yaqin au maqamatu as-sayr ila Allah ni maqamat tisia, yahifadhi vizuri, yahakimishe vizuri katika maisha yako, lakini kwanza anza na khutwa ya kwanza kusahihisha at-tauba ila Allah. Wengi twataka ikhlas, wengi twataka as-sidq, wengi twataka at-tawakkul, wengi twataka maqamat zote, lakini katika kutubia madhambi yetu na kuwa wakweli katika tauba, hapo ndipo penye tatizo. Ni wepesi sana kuswali faradhi na kuswali sunna kwa wingi na kufunga faradhi na kufunga sunna kwa wingi na kutoa zaka za lazima na kufanya sadakati mbalimbali, yote hayo ni mepesi, lakini kuacha dhambi, nafsi imelipigia makamama dhambi lile, hapo ndio pana kazi. Na kila mmoja huwa ana dhambi yake, hawezi kuiacha, ye ni yake yeye ile, hamwachii mwingine. Na hasi maneno yangu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu baina alfainati walfaina la yufariquhu hatta yufariqa ad-dunya wa innal mu'mina khuliqa mufattanan tawwaban idha dhukira dhakara. Sallu ala rasulillah. Hakuna yoyote katika Waislamu wenye imani, na angalia Mtume hakusema hana imani mwenye kufanya dhambi, ni mu'min. Sababu mu'min huwa ana ikhlas, anachukia lile dhambi, lakini basi anajikuta shetani amemshawishi, dunia imemghuri, marafiki wabaya wamemharibu akili, anajikuta ameingia, amevama katika lile kosa, na pole pole amelizoea lile kosa, hawezi tena kuliwacha. Lakini khuliqa mufattanan, yeye anafitinika, anahadaika, lakini tawaban, anarudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha dhukira, anapokumbushwa, dhakara, hukumbuka. Mnafiki ndio yule ambaye kwamba wa idha dhukiru la yadhkurun, hata wakikumbushwa hawakumbuki pia. Hivyo ukweli ni makamu kubwa zaidi kuliko makamu al-ikhlas, sababu al-ikhlasu huwa takhlisu al-aqwali wal-a'mali wal-ahwali an ghairi qasdi wajhi Allah ta'ala. Uokoe maneno yako, uokoe vitendo vyako Muislamu, uokoe ahwal. Ahwal ni zile mawajid, mambo ambayo kwamba anayapata mu'min katika moyo wake wakati akimtaja Mwenyezi Mungu Akiwa yumo ndani ya ibada, akiwa yuko katika taa, akihudhuria vikao vya dhikrullahi kama hivi, akisikia qasaidi, akisikia Qur'ani inasomwa. Kuna watu wanapata mawajid, wanapata ahwal. Ile ni natija ya kwamba amali zao ni mzuri na maneno yao yana istiqama. Lakini hali zote hizo tatu yatakiwa ipatikane ikhlas. Al-ikhlasu yanfi riyaa. Natija ya kuwa na ikhlas ni kwamba ikhlas huondosha ria. Ikhlas huondosha ria. Lakini je, mwenye ikhlasu ni mkweli? La. As-sidqu maqamun a'la min al-ikhlas. Mtu anaweza kuwa ni mukhlis na akawa mvivu. Ana ikhlasu kweli, ataka ilmu yeye, lakini maskini ana uvivu. Lakini kweli ndani ya moyo wake anataka ilmu, pengine kawacha mambo ya michezo, kawacha mambo ya biashara, kawacha mambo mbalimbali ya kumshughulisha, ataka ilmu. Anayo ile ikhlas na mahaba na mapenzi, lakini ana na qawati' na mawani' za kumzuia yeye asipate ilmu. Lakini as-sadiqu huwa alladhi la yaddakhiru wus'an fi bulugh al-maqsud. Sallu ala rasulillah. Mkweli ni yule ambaye kwamba hajui mchana wala usiku wala msimu wala kusi wala kaskazi wala taabu wala kuchoka wala usingizi wala maradhi wala chochote. Qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Yeye ashamuona Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia Imam al-Haddad, tahaqqaqtu maqsudi fa asra'tu nahwahu fadama sururi wadhmahalla anai. Ndugu yetu Sheikh Aziz, Mwenyezi Mungu amrahamu. Unajua hapa si mahali pa kusifiana sifiana na kumwagiana sifa. Ikiwa mtu sifa hana, huwezi kumpangia sifa, na ikiwa anazo, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, usiwafanyie watu, usiwapunje watu katika haki zao. Mpe mtu sifa yake, haswa baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ashatuamrisha, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim. Mahasina mautakum. Ndugu yetu Aziz, ile tabia ya kupenda kuwa na ithar, kutanguliza watu katika haki zao na kutojali yeye haki yake. Alikuwa vijana amewashika mkono kupita maelezo, sababu sisi huku kwetu tuna tabia, vipaji huku kwetu kunaitwa maqbaratul mawahib, lilasaf, maqbaratul almawahib. Ukizunguka zunguka kila sehemu utaona kuna maziara, ndugu zetu wazee wetu wamezikwa kule, kumezikwa miili ya wazee wetu na wafu wetu. Lakini mijini humu na mitaani mwetu humu na kwenye mambo yetu haya, na mimi nitasema ukweli kidogo hapa, kwenye mambo yetu haya utakuta kuna vipaji vinakanyagiwa. Asipewe nafasi yule, asikurubishwe yule, asitangulizwe yule, vipaji vinakufa. Haitakiwi namna hiyo. Wallahi ndugu yetu kama Sheikh Koba hapa, samani kukutaja, Yahya wa ghairu mawjud, na wengine na wengine ambao kwamba Hassan Mtulila Alqari'un Alaziz, wangekuwa tangu ujanani mwao vipaji hivi havisogezwi mbele, tungepata wapi raha kama hizi sisi? Tungeona wapi nyota kama hizi sisi? Sasa hii tabia alikuwa anayo, akipenda vijana vile vipaji vyao vidhihiri, na hapo ndio siri ya nguvu ya Uislamu wetu. Huu Uislamu unapelekwa mbele na vipaji, sio watu ambao kwamba wakujipeleka wao mbele. Kipaji kimpeleke mtu mbele, sio watu wampange mtu kumpeleka mbele wamwache mwenye kipaji. La, wala tabkhasu nasa. Tumeambiwa hapa jamaa wakikusanywa kwenye gari huko kunapigwa vitu, alafu kuna mwagwa kheri na neema. Mwenyezi Mungu amrahamu, ni katika mahaba yake na ule udarueshi aliokuwa nao na umajidhubi ule aliokuwa nao ni kuonesha safaul qalb. Sifa yake kubwa alikuwa moyo wake clean heart kabisa, roho safi nyeupe kama maziwa, hana tabu. Azizi, weza kumkuta mtu ana ilmu Ni mwanachuoni, ni bahri, lakini roho chafu. Waweza kuna mtu afanya ibada nyingi mpaka vidole vyote vimwelekea yeye, fulani bwana, masha Allah, anatekeleza ibadati zote, yupo mbele katika mambo ya kheri, lakini ukikaa naye dakika 5 tu mazungumzo yake ya majivuno na kibri na kujiona, unasema habari hizi mambo namna gani? Waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu atupe nur insha Allah Taala. Na hii nur iko katika kujipamba na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Na katika tabia zake Mtume alikuwa akiwatanguliza vijana. Siku hiyo walikuja kina Abu Mahdhura, vibarobaro vya Maka, akamwambia Rasulullah, sisi hatuna raha. Mna nini? Kila siku Bilali tu ndo anaadhini, anapanda juu ya Kaaba akiadhini. Akamwambia, na nyinyi nani mwenye sauti kama Bilal? Nani anaweza kuadhini? Abu Mahdhura akasema, na mimi naweza. Adhin tukusikie. Akaadhini, akawa mmoja katika waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituambia, afradhukum Zaidun. Zaid ni mtoto mdogo mbele ya masahaba wakubwa. Atuambia, lakini mkiitaka ilmu almirathi ichukueni kwa Zaid. Aqdhakum Aliyun, mkimtaka qadhi mzuri katika masahaba nendeni kwa Ali bin Abi Talib. Ashaddu ummati li ummati Umar, mkali katika haki katika ummati wangu ni Umar. Umar ni mdogo sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban miaka 12 mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arafu ummati bi ummati Abu Bakr, mkimtaka mpole katika ummati wangu na mtaratibu na mpangaji mambo kwa makini, fuateni Abu Bakr. Wa hakadha. Hajaondoka, ameandaa jeshi, kamweka Usama bin Zaid, mtoto mdogo, hata miaka 18 hajafika. Kawaacha Badriyina, kawaacha Uhudiyina, kawaacha wote. Na alipokuwa amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa akamwambia badilisha kamanda wa jeshi, huyu ni mdogo. Akamwambia la ahullu liwaan aqadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume amemweka huyu ni kamanda wa jeshi, mimi ni muzulu, haiwezekani. Mfudhu jeisha Usama. Haya, Usama ndiye atakayekuongoza jeshi, na nataka ndio jeshi la kwanza liondoke katika mwanzo wa khilafa yangu. Sallu ala rasulillah. Ndugu zangu, vipaji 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 vipo vingi sana, tumakinike katika kukuza vipaji. Namuona Sheikh Kaporo, Sheikh wetu Sheikh Uthman ananitizama, yeye ni mmoja pia katika wakuzaji vipaji vya vijana. Alhamdulillah, tunaona Sheikh Walidi kazi yake ndio hiyo hiyo, na ndugu zetu wote. Namuona Sheikh Abbas pale, alhamdulillah. Sheikh Hussein tunaye pale, Mwenyezi Mungu. Sheikh Mbange tunaye hapa. Huyu bwana amekuza vipaji vya vijana wingi sana pale. Kunaitwaje pale Temeke? Ha? Ilala, Ilala, Ilala. Masha Allah, Mwenyezi Mungu atubarikie katika uongozi, Mwenyezi Mungu atubarikie katika kuongozwa, Mwenyezi Mungu atutawilishie umri wa Sheikh wetu Walid, ampambe insha Allah Taala kwa nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu insha Allah amrahamu ndugu yetu Sheikh Aziz na watoto wake aliotuachia nyuma. Mwenyezi Mungu awabarikie Mustafa na Ahmad na wengineo. Mwenyezi Mungu awabarikie kule kuhuisha na kufuata nyayo njema za baba yao. Haili hakika ni la kushukuriwa. Mwenyezi Mungu awabarikie, wazidi kuwa na himma katika mambo ya kheri, na kituo chake hiki cha Muzdalifa na athari zake zote aloziwacha Mwenyezi Mungu azibariki insha Allah Taala. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.